Harusi na tuna wageni wengi sana. Tuna wageni kutoka Kenya wengi sana. Wote tunawakaribisha katika harusi na tumewakaribisha katika msikiti wetu wa Ijumaa. Kabla hatujafanya mambo ya ndoa na maandalizi yanaendelea, Allah tabaraka wa taala neema zote alizokupa hakuna anachotaka isipokuwa shukurani tu. Shukurani tu. Wewe huna cha kumpa Allah. Allah anataka umshukuru tu basi. Sheikh anasema Allah tabaraka wa taala amekuumba baada ya kuwa we haupo. Sheikh anasema amekuumba Allah kwa maji ambayo wanazuoni wamehtilafiana. Wengine wamesema maji hayo ni najisi, wengine wamesema maji hayo ni twahara. Lakini Sheikh anasema kuhtilafiana wanazuoni ni kuonyesha kwamba wewe umeumbwa na maji machofu sana. Sheikh anasema Allah tabaraka wa taala amekuumba hatua kwa hatua. Ulikuwa manii, ukawa damu, ukawa pande la nyama, akakupa mikono, akakupa miguu, akakupa macho, akakupa akili, akakupa, akakupa, akakupa. Hizi zote neema amekupa Allah tabaraka wa taala ili uweze kumshukuru. Sheikh anasema lau neema moja ambayo Allah tabaraka wa taala amekupa angesema umlipe, hauna cha kumlipa. Kiasi kwamba Sheikh anasema kwamba lau mtu kwa neema alizompa Allah tabaraka wa taala, neema ya macho tu, lau mtu atakwambia toa macho yako mawili tukupe ardhi imejaa dhahabu, hakuna atakayekubali. Lau Mwenyezi Mungu atasema kwamba neema ya akili aliyokupa iondoshwe, wewe upewe dunia na vilivyomo na mbingu na ardhi, huwezi kukubali. Sasa hizi ni neema ambazo Allah tabaraka wa taala amekujalia, lakini hataki kwako isipokuwa kushukuru tu, umshukuru basi. Sheikh amesema hizi neema kila mtu kampa hasa, kila mtu kampa mmoja mmoja, lakini kuna neema nyingi ambazo Allah tabaraka wa taala amezileta ambayo tunashirikiana kwenye neema hizo na viumbe wengine. Ametujalia jua, ametujalia mwezi, ametujalia mchana, ametujalia usiku. Hivi havimuhusu mtu mmoja, vinatuhusu binadamu, wanyama, ndege na viumbe wengine, vinawahusu. Lakini amevileta hivi vyote kwa ajili ya maslahi, kwa ajili ya maslahi yetu. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho Allah tabaraka wa taala anachotukumbusha ni kumshukuru tu, lakini Mwenyezi Mungu analaumu, anasema pamoja na neema zote hizi kuwapa binadamu, wa qalila min ibadiya shakur, lakini ni wachache tu katika waja ambao wanashukuru. Sheikh anasema wewe umeonaje kwamba umeamka asubuhi, umefika usiku umelala, siku zinakwenda. Sheikh anasema kuna mtu aishawahi kujiuliza asubuhi ni kitu gani, mchana ni kitu gani, usiku ni kitu gani? Allah tabaraka wa taala anaeleza kwamba hizi neema ana uwezo wa kuzichukua na kuziondoa. Pale aliposema mnaonaje kwamba siku moja mkakuta ni usiku tu moja kwa moja, mchana hakuna. Ulale mpaka uchoke, uamke ukae, jua hakuna. Kachukua neema yake ya mchana. Nani ataleta hiyo neema? Sheikh anasema wakusanyike, sio Umoja wa Mataifa na nchi zilizokhtilafiana zikusanyike zote zilete huo usiku au mchana. Zinaweza? Mwenyezi Mungu akiuchukua haziwezi. Hakuna anayeweza kuleta. Akasema mnaonaje sasa akauchukua usiku ukabaki mchana tu, sarmadan ila yaum alqiyama, ukabaki mchana moja kwa moja. Atabaki mtu? Hawezi kubaki mtu na hawezi kuwa na maisha. Kwa hiyo Shekhe amezungumza maneno mengi sana, lakini tuzingatie haya kwamba Allah tabaraka wa taala anachotaka kwetu sisi sio dhahabu, sio pesa, sio dorari, sio kitu kingine. Anataka shukurani tu basi. Na ndio maana shekhe akasema na sisi tunapoanza kuswali tusile swala tano, jambo la kwanza alhamdulillahi rabbil alamin, tunamshukuru. Ndio jambo la kwanza tunaanza kufanya katika swala zetu zote tano, ziwe za faradhi au ziwe za sunna. Kwa hiyo haya ni katika mambo muhimu sana ambayo nimeyapata katika hutuba ya shekhe. Waliomsikia kwenye lugha yenyewe wamefaidika sana, lakini mimi nimekupeni wenzangu na mimi ambao lugha hii haipandi tuweze kujua kwamba nini kilichozungumzwa katika hutuba. Kwa hiyo jambo kubwa kwetu, neema ambazo Allah amekupa, basi uwe mwingi wa kushukuru. Hili ndio aliokuwa akisisitiza sana shekhe katika hutuba yake ya leo.